Katika somo la leo tutakwenda kuangalia uvaaji wa cheni miguuni hasa kwa akina dada au wanawake. Na jina maarufu la cheni hizi kwa hapa Tanzania zinajulikana kama vikuku. Bila shaka naamini utakuwa umeshakutana na maneno mengi sana kuhusiana na urembo huu wa kuvaa cheni mguuni. Kwanza kabisa unachotakiwa kujua, uvaaji wa vikuku ni urembo na pia ni kama pambo kwa mwanamke. Lakini tofauti kubwa ya urembo huu ni kwamba ni urembo ambao huwa unatoa tafsiri fulani kutoka kwa mtumiaji kwenda kwa jamii au watu wanaomzunguka. Lakini kutokana na kwamba watu wengi wamekuwa sio wafuatiliaji wa mambo, uvaaji huu wa vikuku wamekuwa wakiuchukulia kama ni urembo tu ambao hauna tafsiri yoyote. Hapo zamani cheni za miguuni, yani vikuku, walikuwa wanapewa mabibi harusi na mabwana harusi, ambapo kitamaduni ni kama ishara ya upendo na hamu ya kuwa na mume au mke halali, kama vile ambavyo pete ya ndoa inavyovaliwa kwenye kidole ili kuonesha hali ya ndoa ya mvaaji. Kwa hiyo kwa zamani vikuku vilikuwa ni special kwa ajili ya maharusi ili kuonesha hamu ya kuingia katika ndoa na kumiliki mtu kama mume au mke. Na kitu kingine unachopaswa kujua ni kwamba hivi vikuku huwa vina tafsiri tofauti kulingana na jamii husika. Kwa mfano, unaweza kukuta Nigeria au Kenya huwa wana tafsiri zao tofauti ukilinganisha na Tanzania. Kwa hiyo mtu wa Kenya anaweza akakwambia, ukivaa vikuku maana yake ni hii, lakini wewe wa Tanzania ukamwambia mbona sisi hatumaanishi hivyo. Kwa hiyo kila tamaduni huwa ina tafsiri zake. Lakini pamoja na hayo, zipo tafsiri za kijumla ambazo katika kila jamii utazikuta zinafanana. Nitaanza na tafsiri mbalimbali za kuvaa cheni katika mguu wa kulia. Huwa inamaanisha nini? Unapovaa cheni katika mguu wa kulia, kama hujaolewa, yani haupo katika ndoa, hii ni ishara ya upendo usiokuwa na mwisho na umejitoa kikamilifu kwa mpenzi wako au mchumba wako. Pia inaashiria kwamba mtu yoyote yule atakayehitaji mahusiano na wewe haitawezekana, kwa sababu wewe tayari umeridhika katika uhusiano wako wa sasa na hautafuti mpenzi mpya. Pia kuvaa cheni katika mguu wa kulia kwa mtu ambaye ameolewa, yani yupo ndani ya ndoa, ni ishara ya uwazi kwamba mtu huyo anatoka nje ya ndoa. Na katika tamaduni za Kimagharibi, mtu ambaye anavaa cheni mguu mmoja wa kulia, maana yake havutiwi tena na mahusiano aliyokuwa nayo, yani mahusiano katika ndoa. Kwa hiyo anaonyesha ishara ya kwamba amekusudia kuchiti, yani kutoka nje ya ndoa. Na tafsiri ya kuvaa cheni katika mguu wa kushoto ipo kama ifuatavyo. Unapovaa cheni katika mguu wa kushoto ni ishara ya kuwaambia watu kwamba wewe upo available, yani jimbo lipo wazi, hujaolewa na upo tayari kwa kuanzisha mahusiano. Pia ni ishara ya kuhitaji mahusiano, lakini sio lazima yawe mahusiano ya serious. Kwa hiyo kuwa makini sana unapovaa hivi, kwa sababu watu wengine wanaweza kuitafsiri tofauti. Sasa kwa wale ambao hawaelewi maana ya uvaaji wa vikuku, yani anajivalia tu ili mradi, inaweza kuwaletea shida kidogo. Mtu anaweza akakutafsiri ndivyo sivyo, kumbe wewe hukuwa ukimaanisha hivyo. Na pia katika jamii zingine huwa wanaamini kwamba mwanamke ambaye anavutiwa na wanawake wenzie huwa anaonyesha ishara hiyo kwa kuvaa cheni mguu wa kushoto. Hiyo ni katika tamaduni za nchi za wenzetu huko. Na pia katika jamii za Kinigeria, watu wengi huwa wanaamini kwamba cheni ya mguu wa kushoto huwa inavaliwa ili kujikinga na madhara ya kichawi. Katika tamaduni za Kimagharibi, cheni huwa zinavaliwa na wanaume wale ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Na hiyo ndio sababu ambayo imepelekea mpaka baadhi ya watu hapa Tanzania kutafsiri kwamba wanawake wanaovaa cheni hizi wanashiriki mapenzi kinyume na maumbile. Hiyo sio kweli. Hiyo imetokana na tamaduni hiyo ya kimagharibi ambapo wanaume wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja huwa wanavaa cheni za miguuni, yaani vikuku. Imani hii imekuwa ikiwafanya wanawake wengi sana hapa Tanzania kuogopa kutumia urembo huu kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitafsiri kwa namna tofauti. Lakini kwa ujumla uvaaji wa vikuku ni kama urembo tu, kama ambavyo pete huwa zipo ambazo zinavaliwa kwa ajili ya urembo tu, wala hazina maana yoyote ile. Na ukichunguza kwa makini sana kwa hapa Tanzania, wanawake wengi sana wanaotumia urembo huu wa vikuku huwa wanavaa kwa sababu ya urembo tu, yani kupendezesha miguu yao, na si kama ambavyo wengi wamekuwa wakitafsiri tofauti. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni mdau wa kuvaa cheni hizi za miguuni, yani vikuku, naamini utakuwa umeshajifunza maana mbalimbali za vikuku hivyo. Na utakapoona watu wanakushangaa kutokana na uvaaji wako, basi usishtuke, kwa sababu huo ni urembo ambao huwa unatoa tafsiri fulani kwa jamii. Kwa hiyo kama upo comfortable, endelea kuvaa, endelea kuenjoy. Lakini kama hautakuwa comfortable, nakushauri usivae, kwa sababu utakuwa unajisikia vibaya mara kwa mara. Na pia uvaaji wa vikuku katika miguu yote miwili, hii huwa inavaliwa na maharusi, yaani pale bibi harusi anapokuwa tayari kashaolewa, na huwa ni ishara ya kuutangazia umma kwamba sasa tayari wameshakuwa official mume na mke, yaani wameshafunga ndoa halali. Kwa hiyo hata wewe leo hii ikikupendeza, unaweza ukaamua kuvaa vikuku katika siku ya ndoa yako. Itaongeza urembo na pia itatoa tafsiri hiyo ya kutangazia umma kwamba wewe tayari ni mke official wa fulani. Kwa ujumla, uvaaji wa cheni za miguuni au vikuku huwa una tafsiri nyingi sana ambazo sijazitaja hapa. Hebu niambie, wewe unafahamu nini kuhusiana na uvaaji wa vikuku? Unapomuona mwanamke amevaa vikuku, huwa unapata tafsiri gani kuhusiana na uvaaji huo? Niandikie comment hapo chini katika comment, nami nitakuja kukujibu, tuendeleze mjadala. Jisikie huru kabisa kwa sababu sote tupo katika kujifunza na kuelekezana yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Kwa hiyo naombeni niwakaribishe sana katika uwanja wa comments. Uwanja ni wenu ndugu zangu, karibuni sana. Hakikisha una like video hii na kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii. Asanteni sana.